Ndugu viongozi, kwanza na mimi nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kwa wale ambao tumefunga safari. Tumetoka leo kila pembe ya Unguja. Alhamdulillah kwamba Mwenyezi Mungu katufikisha salama. Na inshallah Mwenyezi Mungu aturudishe salama vile vile. Lakini baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo, basi naomba nichukue fursa hii kuwashukuru kwa dhati kabisa viongozi wetu wote wa makao makuu, wa mikoa, wa majimbo kwa kuandaa shughuli hii, kuhamasisha, na sote leo tumeona mahudhurio yalivyokuwa. Ndugu Jussa hapa akasema kaemewa na furaha. Mimi bado nimo natafuta kwenye kamusi nitumie neno gani kueleza furaha yangu. Ikiwa nitalipata kabla hatujamaliza mkutano nitawaambia. Kama nitalikosa naomba mchukue tu, furaha yangu ni zaidi ya Jussa. Kwa hivyo nachukua fursa hii kuwapongeza kwanza kwa dhati viongozi na watendaji wetu mbalimbali waliosimamia hili ambalo limetuleta hapa, waliosimamia uchaguzi katika matawi yetu. Ni lazima tuwashukuru sana. Yameelezwa hapa kwamba mahudhurio yetu haya na hili lililotuleta hapa la uchaguzi, namna ulivyofanyika katika chama, katika ngazi ya matawi, basi kwa sisi tuliomo kwenye harakati, huu ndio mshahara wetu, hii ndio posho yetu. Kwa hivyo mimi niseme mmeshatulipa in advance, tulichokuwa tunakihitaji ni hichi. Kwa hivyo naomba nichukue fursa hii kwanza kuwashukuru na kuwapongeza wote walioshiriki katika kugombea nafasi mbalimbali katika chaguzi zetu, kwa sababu kwa kushiriki kwao, maana hizi si nafasi za ulwa, walitangaza kwamba sisi rasmi tuko tayari kutumikia na kuendelea kutumikia harakati zetu. Tunasema siku zote kwamba hizo ndiyo silaha zetu, utayari wa watu wetu katika kuendeleza harakati hizi. Juhudi kubwa ya wenzetu ni kuua ari hii, kuua dhamira hii, kuua utayari huu. Hiyo ndio juhudi kubwa ambayo inachukuliwa kila siku. Kwa hivyo wote waliojitokeza hawa wanastahili pongezi zetu za dhati kabisa, waliopo hapa na waliokuwa hawakuwepo hapa. Lakini la pili, mimi naomba niwashukuru sana na niwapongeze sana wale ambao walikuwa tayari wamegombea na wakashindwa, na leo wamekubali kwamba haya na harakati hizi au chaguzi hizi hazikuwa kwa ajili ya kutafuta ulwa. Wakasema na wakaheshimu uamuzi walio wengi. Hawa ni lazima ni watu wa kuwaheshimu sana, kwa sababu kama kuna watu ambao wamefahamu madhumuni ya chaguzi hizi, basi hawa wamefahamu zaidi kwamba wameingia, wamegombea na kura hazikutosha. Maana wajumbe wetu sisi sio wabaya, Sisi wajumbe wetu ni wazuri, lakini tuna kanuni inayotuongoza kwamba atakayeshinda ni yule ambaye atapata kura nyingi zaidi. Alokuwa kura hazikutosha si kwamba yeye mbaya, kwamba yeye hapendi. Kujitokeza kwake peke yake basi ni dalili ya kwamba huyu ni muumini wa harakati. Kwa hivyo mimi kwa dhati kabisa naomba hawa kwa pamoja sote tuwapongeze sana, kwa sababu tumeelezwa chaguzi zimefanyika kama zilivyofanyika, si kwenye tawi moja, si kwenye matawi mawili, lakini hatujasikia rabsha. Zilimotokea chache, basi ni kwa sababu ya watu kutaka kukubaliana utaratibu, lakini kwa ujumla chaguzi zetu zimekwenda kwa salama na amani. Na haya ambayo tumeelezwa ni muhimu sana, na ni kielelezo kwamba katika chaguzi hizi watu hawakwenda kutafuta ulua, wala watu hawakwenda kupanga safu, kwa sababu watu wakipanga safu, jambo la mwanzo ambalo lingetokea ni rabsha, kwa sababu kila mtu angetaka wa kwake ndio ashinde. Lakini la tatu, kwa namna ya kipekee kabisa, naomba niwapongeze, na sote naomba tuwapongeze sana waliogombea na kura zikatosha, na leo ni viongozi wetu brand new wa matawi yetu. Hayajatosha jamani, tunaomba tuwapongeze sote, tuwapongeze kwa nguvu kabisa. Kwetu sisi chaguzi za matawi hazikuwa tu ni watu nani atakuwa kiongozi, lakini chaguzi za matawi zimekuwa ni kipimo cha safari yetu tunaikabili namna gani. Lakini kikubwa zaidi wenzangu, sijui kama nyinyi mnakiona, lakini chaguzi hizi zilikuwa ni mtihani wa tatu mkubwa kwa chama chetu baada ya Maalim kuondoka. Baada ya mzee wetu kuondoka, tumepitia mitihani mingi mikubwa. Sasa chaguzi za matawi, mimi nasema hizi ndio zilikuwa mtihani mkubwa wa tatu. Na kwa namna tulivyoshinda, hata wakitupa division 1 wanatuonea. Ama mnasemaje jamani? Kwa namna tulivyoushinda mtihani huu, hata tukipewa division 1 bado watakuwa wametuonea. Mnakumbuka nyinyi kwamba mtihani wetu wa kwanza na ambao wenzetu walikaa kuliko ule mkao wa fisi, kwamba huo unakwenda kudondoka, na wao walijua hautodondoka mkono tu, kitadondoka na kichwa. Ilikuwa ni nani atakayemrithi Maalim. Jamani, pengine mambo yakishakupita huwa tunayaona yalipita rahisi, lakini hayakuwa rahisi. Maana wenzetu wanataka wapange ya kwao, watupangie na ya kwetu. Hilo lazima siku zote mjue kwamba wao huwa wanataka wapange ya kwao na watupangie ya kwetu, kwa sababu wanajua Wakitudhibiti basi wamedhibiti harakati hizi. Zanzibar itaendelea kuwa utumwani, Zanzibar itaendelea kuwa chini ya ukoloni maisha na milele, na kwamba wao wanalolitaka la ulwa wataendelea kustarehe. Kwa hivyo mbinu na njama mbalimbali zilipita, na hata mimi nilipokubaliwa kwamba basi sawa, maana walikuwa na watu wao, walidhani kwamba watu wao wale wakija hawa jamaa watakuwa easy. Huo ndio ukweli. Wa siku zote tunahusiana, jamani, tusikilize yanayosemwa, tusikilize pia na yasiyosemwa, kwa sababu hayasiyosemwa muhimu zaidi wakati mwingine kuliko yanayosemwa. Na hata mimi nilipokuja wakasema kwamba mwachieni aje, tutajua namna ya kumfix. Naomba niwahakikishe alitumika maneno hayo, tutajua namna ya kumfix. Allah kadir, Allah karim. Wafiksiji naona wakapata mfiksaji mwenzao, wafiksiji wakapata wafiksaji wenzao, aliokuwa mkubwa wa kufiksi mambo. Tuyaende haya tuyawache, naomba hayo tuyawache. Nachotaka kusema, anasema tufunike kombe, lakini apite mwana halali. Nachokutaka kusema, haukuwa mtihani mdogo. Tukaja mtihani wa pili wa uchaguzi wa mwenyekiti, pia kutafuta mrithi wa mzee wetu Maalim kwa upande wa chama. Tukawa na mwenyekiti na makamu mwenyekiti. Sekeseke lake halikuwa dogo. Kuna watu walipewa vitita vya fedha, wakakodiwa majumba, wakakodiwa magari, wakawezeshwa vya kuwezeshwa, lakini wakakuta kumbe mfupa huu si wa calcium, mfupa huu kumbe ni wa almasi. Ukawashinda mtihani huo. Mara hii tunashukuru alhamdulillah, wafiksiji tukawafiksi kweli kweli. Tumshukuru Mwenyezi Mungu. Tunayaona ni mepesi, lakini hayakuwa mepesi. Tumevuka, tuko kitu kimoja, tukaendelea na safari. Tumekuja mtihani huu wa tatu wa ndani ya chama. Msione kwamba ulikwenda hapa tunatajua namba tukaona zilikuwa rahisi. Ndugu zangu viongozi, nataka niwaambie kuna mengi yalipita. Haya matokeo ndio maana anapoambia Jussa furaha yake haielezeki, yangu haijapata jina. Ni kwa sababu sisi tunayajua yaliyokuwa nyuma ya pazia, kuhakikisha kwamba haya hayawi, haya hayakamiliki, haya yanatuparaganya. Wapo baadhi kaskazini wanayajua, waambieni wa wanong'onezi. Tumefahamiana jamani? Tunaposema leo tuna furaha, tuna furaha ya kweli kweli. Na katika furaha hiyo imetuzidishia kwa sababu kwa mtihani huu Kwanza imetuzidishia imani yetu kwa Mwenyezi Mungu kwamba madam tunapigania jambo la halali, Mwenyezi Mungu yuko pamoja na sisi. Na haya mitihani hii mitatu mikubwa, hii ni kielelezo kikubwa sana kwamba Mwenyezi Mungu yuko pamoja na sisi, kwa sababu sisi tuko katika upande wa kupigania haki. Haki ya nchi yetu, haki ya watu wetu, haki ya vizazi vyetu vinavyokuja. Hii ndiyo kazi ambayo tunaisimamia, na ndio maana tunasema katika hili, ndugu zangu, unayemuona katetereka, kuna wengine zaidi ya Sabiru. Unayemuona katetereka ni moja katika mambo mawili: ama tokea mwanzo alikuwa hajui, au mbaya zaidi ni aliyejua na akaamua kusaliti harakati hizi. Maana Mwenyezi Mungu katika hili keshalitolea ada. Ukiamini na ukilijua jambo la haki, halafu ukalirudi kutaka kwendea kinyume, wewe sasa huwa unapambana na Mwenyezi Mungu. Ndio maana tunaambia kwamba katika hili tumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Lakini hili ndugu zangu tumepita, na tusijipime tena kwa hili tukabaki tumefurahi. Maana inawezekana tukaa kweli tumeshajenga daraja, tushavuka, lakini badala ya kuendelea na safari tukaendelea kufanya sherehe kwenye daraja, tukasahau kwamba daraja tumelijenga kwa ajili ya kuendelea na safari yetu. Sote tufahamu tu kwamba hii ni hatua moja katika safari yetu. Tunatoka hapa, naomba sasa tujipange kwa ajili ya ngazi ya majimbo. Tujipange kwa ajili ya ngazi ya majimbo. Hatua hii ni muhimu kwa sababu chama ni matawi. Nyinyi viongozi wa matawi ndio wenye chama, ndio wenye wanachama, ndio wenye viongozi. Hakuna ambaye hakutokea kwenye tawi. Sisi tunasema huku sote ni protokoli tu, lakini mabosi ni nyinyi. Nyinyi ndio msingi unaobeba chama, na kama ni msingi unaobeba chama, ni nyinyi ndio ambao mtatuhakikishia kwamba tutapata viongozi wazuri katika ngazi zilizobaki. Kwa hivyo kazi yetu ya kwanza ni kuhakikisha kwamba kama tulivyoweza kufanikiwa katika ngazi ya matawi, tayari tuna msingi madhubuti. Sasa tujenge jengo letu nalo liwe madhubuti. Katika ngazi hii tusikubali pia kuchezewa. Tusikubali vitimbi, tusikubali vituko, kwa sababu vitaendelea na vinapangwa, vinakuja. Wenzetu wametutia umasikini, halafu yani ni kama vile mtu umeingia kwenye daladala, pochi yako ukaiweka vibaya, akatokea kibaka akaichukua. Halafu umeingia kwenye gari, unatafuta nauli huna, akasema bwana nauli tu, nitakulipia mimi, si utamuona mwema bwana. Lakini ni nini? Ni pesa yako mwenyewe. Tumefahamiana?
Umeingia kwenye gari huioni, huna pesa, huna nauli. Akitokea mtu akakulipia, utasema hakuna mtu muungwana kama huyu bwana, hakuna mtu mwema kama huyu. Utamsifu na dua utamuombea, lakini kumbe ni pesa zako mwenyewe. Kakuibia 100,000 anakulipia 500. Haya ndiyo ya wenzetu, maana wanajiona mahodari. Lakini sisi kwa kuibiwa mwaka 2020, kila mwezi mmoja chama chetu kinapoteza milioni 120. Tunafahamiana? Wao anarudi anakuja kukupa wewe, hizi ni pesa zako. Anakupa wewe uharibu chama chako ili yeye umwezeshe apate nguvu akuibie zaidi na zaidi na zaidi. Tena kibaya zaidi, akuibie kwa njia ambayo itaonekana ni halali. Leo mapesa haya ya kwetu ndio wanaotumia kuwahonga watu huko. Haya ndio wanaotumia kujipanga huko. Haya ndio wanaotumia kuwapa wageni wasiostahiki kuandikishwa Zanzibar, wakaandikishwa. Ni pesa zetu. Sisemi nyingine hizo zinazokwapuliwa kwingine. Kwa hivyo ndugu zangu, lazima haya tuyafahamu na haya lazima tujipange. Tutafute viongozi ambao kama mlivyokuwa nyinyi waliokusudia kukitumikia chama, waliokusudia kutumikia harakati hizi, waumini wa dhamira hii. Hao ndio ambao wataweza kutuvusha. Kiongozi ambaye anakuja kujipanga kwa sababu ya jimbo, ndugu zangu, halahala ujiti na ncha, hili lazima tuelewane nalo vizuri. Kwa hivyo lazima tutafute watu ambao wanaweza kujitoa, watu ambao ni waumini, watu ambao wanaifahamu dhamira yetu. Ndugu zangu, tumeelewana? Tumefahamiana? Huu ni mtihani mwingine tunao kwenda nao, lakini mtihani muhimu. Kwa hivyo mimi niwatakie inshallah ngazi hii tunaokwenda nayo tuikamilishe kwa ufanisi, kwa ubora zaidi kuliko tulivyoifanikisha ngazi ya matawi. Hili nawaombeni. Na sisi kipimo chenu kimoja cha kwanza kitakuwa ni namna mtakavyoweza kuusimamia huu, namna tutakavyoweza kuutekeleza uchaguzi huu, na namna ambavyo tutaweza kuukamilisha. Lakini ngazi hiyo itamalizika inshallah pia kwa salama. Lakini kuanzia sasa umekuja tukutume, si ndio? Umegombea ili utumikie harakati. Sitaki kurudia aliyosema maneno aliyosema Jussa hapa. Kama uligombea kwa sababu ya dhamira yako nyingine isiyokuwa hii tunayozungumza sisi, kama una mlango huoni tutakuonesha, na kama huwezi kutoka wewe mwenyewe inshallah tuambie tu sisi, tutakuja kubeba, tutakuweka mgongoni. Na ukitaka maneno ya kwetu, ukitaka tukupige chuchuli, tutakupiga chuchuli.
Chuchuli Jusa haijui. Ni ile mtu anayobebwa mtoto akawekwa hapa kwenye mabega hapa, miguu ikaja mbele, akamshika baba kichwani. Ile ndio inaitwa chuchuli. Na kwa hili hata Mheshimiwa Mansuri tunamuweza bwana kwa chuchuli. Hata Sheikh Masudi, wewe usiwe na wasiwasi. Tukitaka kupiga chuchuli, wamo vijana humu tena ghafla moja tu. Kwa hivyo tunawaambia kama ulifanya kwa bahati mbaya, basi tunasema mapema kabisa, kwa sababu baada ya hatua hii iliyobakia sasa ni kazi. Na kazi ya kwanza, ndugu zangu, ya kwanza tumeona tumefanya kazi ilifanywa na idara yetu ya organization kuhusu suala la wanachama. Mimi nawaomba sana, tuna faida moja kubwa, tuchukue taarifa za sensa 2022, kwa sababu sisi kipimo chetu tutakupima kwa kigezo, si kwamba ukatuambia tuna wanachama wangapi. Inawezekana ukawa na wanachama wangapi katika tawi hili. Kwa hivyo ukitoka hapa kama huna, tuambie, tutakusaidia kuzipata. Ujiulize, mimi kwenye shehia yangu hii ambapo tawi langu lipo, kuna watu wangapi, wa umri kiasi gani, kuna kaya ngapi? Uanze au tuanze kufanya kazi. Lakini la pili ni katika Zana ID. Ni katika Zana ID. Kazi hii ni lazima tuikamilishe, kwa sababu huu ndio msingi, hizi ndio silaha za kwenda kwenye safari yetu. Ndugu zangu, mimi naomba niwaambie, kama ni kupigana, tutapigana kwa hizi silaha. Tupiganie sasa hivi kuwa na hizi silaha. Ndio maana nasema hii ndio kazi yetu ya msingi ya muhimu namba moja. Ukitaka kujipima, jipime kwa namna utakavyoweza kuitekeleza kazi hii. Utajitilia mwenyewe right. Tena usije ukawa kama yule mwalimu wa WhatsApp. Maana mwalimu wa WhatsApp yeye ukikosea ukipatia kupiga right mbili. Si ndio? Maadamu umeituma kupiga right mbili. Kama message ulivyotuma ndivyo sivyo, utajijua mwenyewe. Lakini yeye ukiituma ikenda, anakupiga right zako mbili. Kama uliituma siko, utajijua mwenyewe. Ukirudi utakwenda kutolewa jino nyumbani au wapi. Sasa na sisi tunasema kipimo chetu kitakuwa jipime mwenyewe ni namna gani utaweza kuitekeleza kazi hii. Na sisi tunachowaambia kwamba tunatafuta nyenzo ya kuweza kuisimamia kazi hii kwa kila tawi, kwa kila jimbo, kwa kila mkoa. Na ndio tunaosema katika hili, kama hukuliweza, manake ni kwamba tokea mwanzo wewe hukukusudia katika safari hii. Kama ni wachuchuli, tutakupiga chuchuli. Tunasema kweli tunakushukuru uliingia, lakini kazi imekushinda. Hii jamani ni kitu ambacho niwaambie tunakwenda kukisimamia kwa umakini mkubwa. Vipi? Kitu gani kitafata? Njia gani itafata? Hiyo tutaelezana. Lakini katika hili, kwa sababu tunaambia tena kwamba kama ni kupigana tupigane sasa.
Maana tukipigana sasa watu kupata haki yao ya kuandikishwa, tutakuwa tunajenga nchi yetu. Tukija tukipigana 2025 tutakuwa tunavunja nchi yetu. Kwa hivyo silaha zipo sasa hivi. 25 mambo yatakuwa mepesi. Na katika hili mimi naomba niwatanabahishe mambo mawili tu. La kwanza, sote tunajua, sote ni mashahidi kwamba wenzetu wameishiwa. Tena wameishiwa zamani. Mwaka 2014 nakumbuka mwezi wa 2015 mwezi wa Oktoba tulikuwa na semina ya wagombea pale Masons. Mimi nikasema, maana nilikuwa mtoa mada, nilitakiwa kueleza mambo 7 yanayoiangamiza Zanzibar katika katiba inayopendekezwa. Moja, conclusion yangu ilikuwa kwamba jamani, CCM ni gogo limeshakatika. Na mimi nashukuru wakati ule sikuwa kwenye kiti cha siasa, lakini akili za kutathmini zilikuwepo. Niliwaambia kwamba mwaka huu CCM ndio inakwenda kumalizika, lakini kazi itakuwepo, litakuwa kama gogo lililoangama juu, kama tawi lilo kwamba limeshakatwa limekwama juu. Kazi itakayofuata baada hapo ni kulikwamua, lakini kwenye hii kulikwamua inabidi uwe na hadhari zaidi kuliko ulipolikata, maana ukilikosea step linakuja mwilini. Jusa ushasahau. Nilisema hayo kabla ya uchaguzi wa 2015, na kweli 2015 mkasema hili limesha katika. Toke 2015 kazi tunayoifanya ni ipi? Kulikwamua juu, sio kulikata. Tunaelewana? Lakini wananiambia hawa kwamba natumia mafumbo sana. Jamani, hilo ni fumbo? Hamnifahamu kwamba hili limeshakatika tokea 2015 ndio tuliudhihirishia ulimwengu kwamba hili gogo, hili tawi limeshakatika. Na mimi nikawaambia likishakukatika, hata kama halikukwamuka litaozea huko huko juu, litakuja chini vipande vipande. Jamani, mmesahau nilikuwepo? Niliwaambia madam mshalikata, hata kama halikukwamuka lakini litakuja chini vipande vipande. Na haya ndio tunayaona leo 2023. Jamani, wengine si masharifu, si masharifu warefu tu. Na hili lakini si la usharifu, ndiyo hali halisi. Ukiweza kuzikubali ukweli, hii ndiyo hali halisi. Kwa hivyo katika mwaka huu tutakalolishuhudia la kwanza, wenzetu kwa sababu ya kuwakosa Wazanzibari ambao tunashukuru na tumshukuru Mwenyezi Mungu, hata wengi walioko huko bado wenye magwanda, wenye fulana, wenye nini, wameamka. Wamefanya nini? Wameamka. Hamuwaoni nyinyi ndugu zangu? Hamuwaoni? Wazanzibari wameamka, wala sidhani kama watarudi kulala tena. Na wenyewe wamejua kama Wazanzibari sasa wameamka.
Kwa hivyo la pili litakalofuata, kwa mara ya kwanza tutashuhudia watu ambao kutoka nje ya Zanzibar kufanyika juhudi za kuandikishwa. Haijawahi kutokea watu ambao hawana sifa kuandikishwa kuliko juhudi itakayofanyika mara hii ya kutaka kuwaandikisha. Tuko tunayaona, tunawaona. Kama huko kwengine hamjayaona, naamini mjini wameanza kuyaona. Watu wa mjini mupo, mnayaona. Hayo ndiyo yaliyopangwa, si kwa bahati mbaya. Kwa hivyo sisi kazi yetu ya kwanza ni kuhakikisha kwanza wenye sifa wanaandikishwa, iwe wa upande wetu, iwe unamuona ndiye wa kwako, ili mradi ana sifa, ni Mzanzibari. Hii ni kazi yetu, kwa sababu sisi ndio tuliochukua dhima na dhamana hiyo. Jamani, tunafahamiana? Na nasema tena na naomba nirudie, hili tutalisimamia kwa nguvu zetu zote, kwa sababu hichi ndio kitakuwa kipimo cha ahadi ambayo tumeichukua sisi viongozi wenu kwamba 2025 ni zama nyingine insha Allah. Hili halina mjadala, iliyobakia ni kadara tu ya Mwenyezi Mungu. Lakini 2025, na mimi naomba kama kuna kiongozi kagombea lakini haamini hili la 2025, huyo kusema kweli alikosea katika kugombea. Na kama kuna kiongozi anataka kugombea jimbo au mkoa na haamini kwamba 2025 tunakwenda kuchukua serikali, tunakwenda kuiondoa CCM 2025, huyo hafai katika kupewa uongozi. Na kama mlimpa, na sisemi hili kwa utani wala hii si propaganda, kama hamuoni basi tutaendelea kuwaonesha. Lakini huwezi kuwa na kiongozi ambaye mazingira leo tulionayo, hali tulionayo, halafu akawa haamini kwamba 2025 hiyo ni zama nyingine, hiyo ni zama ya mwisho wa CCM kwa Zanzibar. Mimi naomba nirudie, huyo atakuwa hafai. Huyo itabidi kama yupo afanye nini? Huyo hataki chuchuli, huyo inabidi tumsukume sasa, tumtoe nje. Wachuchuli ni yule aliyokubali mwenyewe, jamani mie kazi hii siwezi. Huyo ndo tutakayefanya nini? Lakini aliyokuwa haamini katika kazi hii, haamini katika dhamira hii, huyo anasema hivi, asepe faster. Afanye nini? Na huyo kama hakusepa mwenyewe tutamsepesha. Jamani, tunafahamiana? Mlioko kule ndani mnatufahamu? Haya mambo lazima mengine tuelezane, tufahamiane. Bora muhali wa mwanzo. Bora nini? Muhali wa mwanzo. Na mimi katika hili nataka nimalizie tu. Nadhani tumefahamiana. Nyinyi ndio ambao mtakuwa na vipimo. Mkiwaruhusu hao wakapenya wakawa viongozi, lawama itakuja kwenu. Nyinyi ndio mtakuwa mmewaangusha Wazanzibari. Na kwa nini tunasema mmewaangusha Wazanzibari? Sisi tunayafanya haya ndugu zangu, Na naomba tuwakumbushane. Tumekumbushwa hapa na ndugu Jussa, katukumbusha kwa ufasaha sana msingi wa harakati, msingi wa dhamira yetu wa harakati hizi. Lakini mimi naomba nirudie tena kwamba yote tunayoyafanya, harakati tunazozifanya leo, mnasikia kwamba tokea alipotuachia mzee wetu Maalim akatoa masharti ya sisi kuingia kwenye GNU, sisi tumo kwenye GNU, na kwa upande wetu tunatumikia GNU kihaki lillahi. Vitimbi na visa vyote vinavyofanyika ya wengine kutotimiza ahadi yao, sisi haikutukatisha tamaa na haitotukatisha tamaa, kwa sababu sisi tunajua dhamira yetu, tunajua kwa nini tumo ndani ya GNU. Tumejitoa mhanga kwa mambo mengi. Kuna ndugu zetu tunajua sote waliodhulumiwa, waliouliwa, walioachwa majeruhi. Laiti ingekuwa ni tokeo moja limetokea likawa ndio basi, tungesema labda ilikuwa kosa, ilikuwa bahati mbaya. Lakini nyote mnajua, nyote mnaona kwamba visa vitimbi vinaendelea na hatutegemei kwamba vitamalizika. Tunaona kwamba anatafutwa mtu kwa kazi ambayo inahitaji uadilifu, basi anatafutwa yule mkubwa wa mafisadi, mkubwa wa ujahili, anayejulikana kwamba ama kazi hii huyu ataiweza. Wanasema mambo kunga, ipo siku, ipo siku yake. Sitaki kiherehere cha mdomo kiusaliti moyo. Lakini la msingi naomba nirudie moja, kwamba tunaona kwamba sisi tunalolihitaji katika nchi yetu ni nchi yetu kwanza, kama tunavyosema katika brand promise yetu kwamba ni ZanzibarMpya, ZanzibarMoja, MamlakaKamili. Hatuisemi hii, tumeirudia kwenye mikutano ya hadhara, sitaki niirudie hapa. Lakini tunasema kwa dhati, kwa kuamini kwamba tunahitaji ZanzibarMpya, kwa sababu chanzo cha yote haya, msingi wa yote haya yanayopita katika nchi yetu ni kwa sababu nchi yetu mpaka leo imetekwa nyara. Leo watu wanataka wafanye hizi ghilba za uchaguzi, kwa sababu ghilba za uchaguzi zinawawezesha mtu akae afanye anavyotaka, afisidi mali ya umma bila ya wananchi wenyewe kusema hutufai, ondoka. Hilo ndio linalotakiwa. Watu wamekaa kakwapua moja zimemtamkia 10, kakwapua 10 zimemtamkia milioni. Kuna wengine sasa zimewatamkia kwa mabilioni. Nyinyi viongozi ni lazima mjue, maana huko wenzetu wanakaa wakasema wakajisifu, kunajengwa, kunafanywa hili, kunafanywa hili. Ni kweli tunayaona, na sote, hakuna mtu ambaye hataki neema katika Nchi yake. Tunachosema sisi, huwezi kwamba wewe ukenda kwa jirani ukachukua milioni 1 ukaja ukapiga rangi nyumba yako, sijui ukatengeneza ukaweka mapazia halafu ukakaa ukamtambia jirani yako mwingine ukamwambia kwamba, au ukajisifu hata nyumbani mwako kwamba unaona mambo yangu haya. Hayo wanafanya wenye nyumba ndogo, lakini sio wenye nyumba zao kubwa za staha. Maana nyumba ndogo akitaka kuitunza mtu anaweza kwenda kweli akakopa, halafu si aonekane. Sasa sisi tunasema Zanzibar sio nyumba ndogo. Sisi tunachotaka tunachosema tuna kinachofanyika kiwe kimetokana na uwezo wetu kama nchi, sio cha kwenda kuchukua kwa jirani au kwa mwingine. Zanzibar sio nyumba ndogo. Leo tuko katika hali ambapo 60% ya mapato ya serikali. Nani alisema hili? Hili wengine wanaweza kufikiria ni siri ya serikali. Si siri. Mapato ya nchi kila baada ya miezi mitatu Benki Kuu wanatoa, wanaeleza kwenye budget speech, mnayaona yanasemwa. 60% ya mapato yetu tunayokusanya Zanzibar tunayatumia kulipa mishahara. Hakuna nchi kama hiyo, hakuna serikali kama hiyo katika Afrika nzima. Asilimia ngapi? 60. Sasa 40% iliyobakia maana yake ndio ununue karatasi, ununue mafuta, ununue kitu gani, ndio za kuendesha, na hazipatikani kwa sababu ni kidogo kuliko mahitaji. Jamani, tunaelewana? Maana haya ulimwengu wa kisasa, usiseme siasa tu za lazima uyajue, uwe na hoja. Maana mwingine atakuja atakukatia na viuno kwamba unaona tunayoyafanya haya ni kweli, lakini sisi tunachosema kwamba jiulizeni au muulize, umeyafanya pesa hizo umepata wapi? Umekopa, unao uwezo wa kuja kulipa? Maana nchi zinaendeshwa kweli kwa mikopo, lakini nchi inaendeshwa kwa mkopo, unakopa kwa sababu una uwezo wa kulipa. Sasa sisi leo mapato ya serikali 60% inalipwa mishahara. Muulize mtu yoyote aliyeko serikalini, wewe ofisi yako mwezi uliopita umepata pesa za matumizi ya kawaida? Atakwambia sijapata. Hiyo ndiyo hali halisi. Haya lazima tuyajue, haya lazima tuyajue, tuyafahamu. Sasa kama leo unasema umekopa, lakini kwenye hiyo mishahara, mimi nataka niwaambie kwa nini tunatumia 60%. Nyie mnajua kwa uchaguzi, kwa kura. Kwa nini leo 60% ya mapato tunatumia kulipa mshahara? Si kwamba wote wanaolipwa wana kazi. Wengi wako wanaolipwa wanasubiri kuja kupiga kura. Nchi imefika hapa tulipofika. Wanaambia lakini kipimo chengine, na hili lazima sisi tuyajue. Wenzetu Tanzania bara kwa mfano, kama utapima kiwango cha mchango wa kila mwananchi kwa mshahara wa serikali, ingekuwa huu mshahara wa serikali inabidi kila mwisho wa mwezi wewe na watoto wako ulionao nyumbani, nyumba nzima mchangie, mnakuja kupigishwa mchango.
Basi kwa mwananchi wa Zanzibar, kila mwananchi ingebidi atoe shilingi 32,000 kulipa mishahara ya serikali kwa kila mwezi mmoja. Viongozi mnanifahamu, lakini yani laiti ingekuwa mwananchi, maana hizi pesa zinazotumika ni za wananchi, kwa sababu ingekuwa haziji kwenye mishahara, maana yake ni nini? Zingeenda kwenye huduma nyingine za serikali, za kijamii. Lakini leo inamgharimu kila mwananchi shilingi 32,000 kulipa mshahara. Wenzetu Tanzania bara kwa mfano, inawagharimu kila mtu shilingi 15,400. Tumefahamiana? Sasa tunaposema sisi kwamba awe anayekuja akakwambia mnaona, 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 mwambie tunaona, lakini tunadhani wewe ndio huoni, kwa sababu hujiulizi masuala haya. Tunavyosema sisi kwamba bado tunataka nchi hii iweze kwenda mbele, na itakwenda mbele, itakwenda mbele kama tutakuwa na mipango, kutakuwa na maono, kutakuwa na uongozi. Na uongozi wa kwanza utatokana na wananchi kuwa na sauti katika kuendesha nchi yao. Msingi wa kwanza ni wananchi, ni nchi hii kuitoa kwenye kutekwa nyara. Sisi ni waumini kwamba nchi hii ina uwezo wa kwenda mbali, wenzetu hawaamini hilo, na mifano ipo. Mimi naomba ni wape mfano mmoja mdogo sana, mfano mmoja mdogo sana, kwamba kwa nini sisi tukisema hatusemi. Maana wengine walipokwenda kuelezwa ile brand promise wakasema haiwezekani hii. Sisi tunasema inawezekana na zaidi tuliyoyaona katika brand promise. Ni kwa sababu wenzetu hawana maono, ndio maana wanaona hayo ni miujiza. Lakini nilikuwa nawaambia hata wenzangu hapa kwamba juzi, yani wiki, mwezi huu wa August uliopita, Shirika la Fedha Duniani limetoa muonekano wa uchumi wa dunia sasa hivi ulivyo. Wanasema dunia nzima uchumi wake sasa hivi thamani yake ni dola trilioni 105. Dola trilioni 105. Lakini asilimia 26 ni ya Wamarekani, asilimia 19 ya Wachina. Waliobakia wamegawana gawana. Nalotaka kuwapa mfano ni kwamba katika hao waliogawana, wanasema wao, sisemi mimi, wanasema wao hizi zimo kwenye kila pahala, ukizitafuta kila mtu atazipata. Wanasema Singapore katika uchumi wao una thamani ya dola bilioni 516. Dola ngapi? Bilioni 516. Kijinchi kidogo. Mwaka 60 wanasema uchumi wao ulikuwa na thamani ya dola milioni 700. Wanasema wao, sisemi mimi. Wakati wanapata uhuru walikuwa haehohe, sisi tulikuwa mbele. Hawana ardhi, hawana maji, hawana Mungu. Wanasema wenyewe, wanasema kiongozi wao. Huyu kiongozi wao mwaka 57, kwa vile alivyokuwa jambo hili huwezi kulifikiria, alisema jamani, kusema kwamba Singapore inaweza ikaishi ikijitegemea, hiyo bwana ni siasa tu, ni kitu kisichowezekana.
Lakini alipomkuta mwaka 65 akasema yupo uwezekano wa kwenda. Akawa na maono, akawa na dhamira. Nchi ile leo ilifukuzwa kwenye muungano mwaka 65, ilifukuzwa kwa muadhara kwamba nendeni mkafe. Walijulikana watarudi kwenda kupiga magoti kwa Malaysia. Lakini leo tunavyozungumza, mwezi Agosti uliopita, uchumi wao ni dola bilioni 516. Uchumi wa hawa Malaysia waliowatoa kwa muadhara ni dola 447. Jamani, narudia, sisemi mimi, hizo ndio takwimu zilizotolewa na Shirika la Fedha la Dunia. Tanzania yote nzima, maana kuna wenzetu wanadhani Tonga ndio tui. Wapo wanaodhani Tonga ndio tui. Waswahili wanasema nini? Tonga si tui. Tanzania nzima hiyo tunaonekana kwamba Zanzibar hamna kitu, nyie hamtoweza kuishi, nyie mna kitu gani? Ina uchumi wako wanasema kwa hawa ni dola bilioni 85. Singapore ngapi? Mshasahau jamani mara hii. 516. Malaysia 447, Tanzania sio Zanzibar hiyo, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania 85 bilioni. Tumeelewana? Kwa hivyo tunaposema Zanzibar kwa ilipo, kwa ilivyo, kwa rasilimali iliyonayo ya kijiografia na mengine kwenda mbele, sisi tunasema hilo ni jambo ambalo wala halituumizi kichwa, wala hatufikiri mara mbili, wala hatujiulizi maswali. Tunajiuliza tu kwamba kwa nini wanatuchelewesha. Hilo ndio swala letu. Kama ni dua kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu, hili gari kubwa lilotukalia mbele, hebu liondoe tupate njia. Sasa sisi tunasema kwa kuamini. Kama wewe huamini, then huwezi kuwa kiongozi ndani ya ACT. Hatujahulukiwa sisi umaskini huu. Hatujaumbiwa sisi umasikini huu. Huu ni kwa sababu ya mfumo wa kifisadi ambao umeanzishwa, mfumo ambao unaleta uongozi ambao hauna maono, kwa sababu hapo mwanzo haukuwekwa na haukutafuta uongozi kwa sababu ya kuikwamua Zanzibar au kuipeleka mbele Zanzibar. Wananuna kupita kiasi, lakini wanaonuna wavimbe, wavimbe, ndio ukweli. Haya sisi hatusemi, ndio maana watasema tu na kufanya maigizo. Sisi tunalosema ni jambo tunaloliamini. Kwa hivyo nasema, ndugu viongozi, naomba nimalizie kwamba inachohitaji Zanzibar, tunaihitaji Zanzibar kamili, sio kipande hichi tulicho nacho sasa. Tunaposema mamlaka kamili, maana yake ni kwamba tunaihitaji Zanzibar kamili ili iweze kwenda mbele. Dunia imetuthibitishia ukiwa nchi kamili wenye mamlaka kamili, ukapata na uongozi sahihi unaoamini, wenye kujitoa, wenye uadilifu, wenye maono. Itakayobaki ni kadara ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo na sisi tunachosema kwamba ili uwe kiongozi lazima uamini katika hayo. Tunahitaji ZanzibarMoja. Kwa sababu ndugu zangu, leo katika nchi hii kuna watu maskini za Mungu, wana nyumba, wana pesa, wana gari, wana maisha ukiwaona mazuri tu, lakini wanaishi utumwani katika nchi hii. Utumwani kwa sababu gani? Kwa sababu anakataa hata ndugu yake. Huo si utumwa? Yaani wewe ukimsalimia uko ACT mpaka leo yapo hayo. Kwanza angalie kushoto, angalie kulia, ndio akuitikie. Na atakuitikia wakati mwingine kinyume nyume, maana kesha babaika. Kuna taasisi mpaka leo unatazama wewe una wanani, wewe unatokea wapi, wewe utapewa chama japo huna. Unamkuta mtu maskini ya Mungu kasoma, wewe ukimwona sema huyu msomi, lakini anaishi utumwani. Dunia hii unamfikisha mtu aliyesoma, mtaalamu, mwenye heshima zake, anaishi kwenye utumwa kwa sababu anaogopa asije akanasibishwa na mtu fulani, asije akanasibishwa na mawazo fulani. Huu ni ulimwengu wa huru. Huu ni ulimwengu wa watu kuwa huru. Ndiyo dunia ya sasa, ni haki yake. Sisi tunachosema ni kwamba tunataka Zanzibar iwe moja kwa sababu itaondoa huu utumwa. Ukiwa wewe CCM, ukiwa Chadema, ukiwa Chasusu, ukiwa hayo na yako mwenyewe. Wewe madam ni Mzanzibari kwetu sisi, wewe tuna wajibu wa kukutumikia. Wewe una wajibu, tuna haki ya kupata haki zako kuliko utabaki mwenyewe. Wengine wanakwenda Chasusu kwa sababu wanapenda wapate upepo, si ndio? Sasa tunasema sisi tunaona tu labda mambo yanakwenda kama, kuna watu wengi wako utumwani. Lazim turudishe nchi hii watu waishi kwa heshima. Lazima turudishe nchi hii, tunao uwezo, upo uwezekano wa nchi hii kwenda mbele. Kwa hivyo kama tayari ni kiongozi, tunachosema lazima uwe muumini wa haya. Hii ndio dhamira yetu, hii ndiyo safari yetu. Na kama unajitayarisha kugombea majimbo, unajitayarisha kugombea mkoa, hii ndiyo dhamira yetu, hii ndiyo safari yetu. Kama humo kwenye dhamira hii, huamini katika safari hii, huamini katika haya tunayoyaamini, usitufanyie kiwingu. Tunayasema haya kwa dhati. Hao wazee wetu waliojitoa wakaacha walioacha kwa sababu walikuwa wanaamini haya. Kwa hivyo ninachosema ndugu zangu, mmenipa kazi ya kusimamia haya, na siku zote nimekuwa nikisema kwamba fanyeni ya kwenu, halafu mje mtulaumu sisi kwa ya kwetu. Sisi tunaamini ya kwetu tunayaweza. Haya mengine tutakuja kuelezana. Mmesikia tuna kamati ya maridhiano, mmewasikia wanaume waliomo, wako je secretariat, tulikuwa na Bwana Ali Saleh na ndugu Ayubu. Ndugu Ayubu yeye kaenda kwenye tume. Sasa hivi tutatafuta yale yale. Mlingoti chuma Bendera chuma, mlingoti chuma. Lakini inshallah safari hii tunasema tunayaweza. Inshallah safari hii tunayosema kwamba, na bado tunarudia, kama huamini kwamba 2025 sisi ndio wenye serikali hii ya umoja wa kitaifa, basi sahibu yangu, kaka yangu, ndugu yangu, mzee wangu, hii safari umeshindwa na nauli, na hii haina lifti. Nauli yako ni uwezo wako wa kujitoa na kusimama katika dhamira. Usitake tukakupa lifti. Hii wanataka wenyewe wajitanafasi ili waende hii safari kwa uhakika, wafike kwa salama, wafike kwa amani. Tumefahamiana? Tumeelewana? Safari, safari, ZanzibarMpya, MamlakaKamili. ZanzibarMpya, mimi na Zanzibar. Mimi jamani, huo ndio ulikuwa mbe wangu. Nimalizie kwa kuwashukuru tena sana. Tutaitana baada ya raundi nyingine, tutakuja kuzungumza, lakini kazi inaanza sasa. Ukweli hasa kazi ilianza tokea juzi, lakini kazi inaendelea. Safari. Mimi nawashukuru sana, asanteni sana. ACT Wazalendo.
Asante, asante.